Mwale Saa Moja na Mariam Kendi.
Mpenzi mtazamaji popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba mzima na ubuheri wa afya. Karibu katika taarifa. Mimi nafahamika kama Mariam Kendi, ananisaidia kwa lugha ya ishara si mwingine bali ni Bibi Vivian Onkeshi. Kuna mengi ambayo tumekuandalia ikiwa makala Jua Afya Yako hapo baadaye, lakini kwa sasa tutangulize na vidokezo. Mamia ya vijana wanufaika na mafunzo ya taaluma na ujasiriamali katika azma ya kupigana na ukosefu wa ajira.
CV ATS friendly. We will have interview preparation. We will have mentorship going on in these same hubs.
Binti moja kutoka Nyeri avunja rekodi ya kukumbatia mti kwa saa 72, nia ikiwa ni kutoa hamasa kuhusu kutunza mazingira. Ugonjwa wa tezi kuvimba umeripotiwa kusababishwa na ukosefu wa madini ya iodine mwilini. Makala ya Jua Afya Yako yanazamia ugonjwa huo.
When you feel the consistency of that swelling, you'll feel there's a bit of roughness. Of course, you cannot feel the roughness on top of the skin, but you'll feel these bumps.
Mtazamaji, taarifa kamili. Mamia ya vijana na wanawake katika kaunti ya Mombasa wamenufaika na mafunzo ya taaluma na ujasiriamali katika hatua ya kukabiliana na ukosefu wa ajira nchini. Mpango huu ulilenga kuwafikia zaidi ya vijana 200,000 katika kaunti 47 ndani ya miezi 18 kote nchini. Tutanguliza na taarifa hiyo.
Some of the services that we'll be offering will include CV reviews. We have the AI career tool that will potentially make your CV ATS friendly. We will have interview preparation. We will have mentorship going on in these same hubs. So we're very, very excited to be here in Mombasa. And also just looking into the next few weeks, we're looking to open similar job centers across different locations in the country. We're looking to have one in Eldoret, one in Machakos, and one in Kakamega by the next week. So we are very excited because we're taking these initiatives to our young people where they are, right? So we are, again, looking at how do we support our young people get work.
So far katika database yetu tumeregister na kuverify vijana 25,000 kutoka sana Kilifi, Kwale na Mombasa. Azma yetu kwa hawa vijana 25,000, at least 20,000 tunataka kuwapitisha katika mentorship program. So katika mentorship program ndio hizo issues za values zinakuja, issues za self discovery, kubadilisha mindset ya kijana, because once umebadilisha mindset ya kijana, then hata ukimpatia fedha, then ni rahisi yeye kutumia ile fedha vizuri. Lakini ikiwa hiyo mindset hakuna, hata leo kama Brighter Monday wako hapa, ikiwa wanajaribu kuongea na mtu ambaye akili yake bado haimo, then hakuna ile mahali ambayo tutaenda.
Tunafundishwa a lot of things kuhusu business na kujiendeleza kimaisha.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba mwanaharakati wa mazingira Truphena Muthoni amemaliza kuvunja rekodi ya kukumbatia mti kwa saa 72 ambayo imeweka rekodi mpya ya dunia. Muthoni mwenye umri wa miaka 22 alianza rekodi hii Jumatatu ya wiki hii nje ya ofisi ya gavana wa Nyeri. Binti huyo alisema lengo lake lilikuwa ni kuongeza rekodi yake ya hapo awali ya saa 48, hatua ambayo alisema kwamba ni hamasisho la wanawake kuhusu kuhifadhi mazingira. Kanyeri. Sasa turejee hapa jijini Nairobi ambako chuo cha taaluma cha Jewel hii leo kilisherehekea miaka 8 tangu kuanzishwa kwake. Shule hiyo ilianzishwa mwaka wa 2000, hafla hiyo ikihudhuriwa na watu wa tabaka mbalimbali.
Ugonjwa sugu huu wa cataract, na wengi tumeweza kuona ni kwa sababu unaletwa na uzee ambao watu kwa umri ukipita, ile macho pia anaweza kuumizwa kwa sababu ya zile lenses zao. Na ya pili, wale wako kwenye risk zaidi ni huu ugonjwa wa sukari, ambayo nayo pia hiyo afya mashinani tunaweza kufika kule na madaktari.
Universities are moving to the level of TVET. Why are the universities moving down to the level of TVET? Ask yourself that question, because that is where skills are. So you being a Jewel technical student, you have the privilege of getting the skills. The other day I said, one purpose or one main reason for education in the entire world, the education tries to address The needs in the society. And the needs we have right now in the society is getting skills, people with skills, not degrees for white collar jobs, but technical skills that can make you, you can probably become an entrepreneur, start your own job, or get employed where you start using your skills. And thank you. Throughout the entire year, you have been here. Whether you have been able to pay your school fees or not, you have availed yourself today to say thank you. Whether you have passed the exams or not, you are here today to tell God thank you. Whatever difficult situation that you have been through, you are here to tell God thank you. However smooth or easy your life has been throughout the year, you are here to tell God thank you.
So in this Thanksgiving Day and ceremony, let us commit ourselves to running a gratitude protocol daily. By being thankful daily, whether things are good or bad, you are thankful to God. Whether you have slept hungry, you tell God thank you. Whether you have walked from home to school, you come telling God thank you. Whether you are in whatever need you are in, your friend is doing better than yourself, their family is doing better than your family, you thank God for whatever family you are brought up in or where you are born in. Now, thanksgiving becomes the backbone of our character. Now, let us send a message of appreciation to our colleagues, to our classmates, to our friends, to our parents, to our siblings, and to whoever or maybe any member of the society who makes our day easier or successful.
Na mtazamaji, tuangazie masuala ya afya ambako idara ya afya katika kaunti ya Kilifi imeripoti ongezeko la visa vya ugonjwa ya macho ambayo imekithiri hilo na kuathiri wakazi. Kaloleni na kaunti ndogo ya Ganze zimeonyesha kuwa na idadi kubwa ya visa huku wanaoathirika zaidi wakiripotiwa kuwa ni wazee. Kulingana na Daktari Gilbert Angore ambaye ni mkuu wa hospitali ya rufaa ya Kilifi, rekodi za matibabu zimeonyesha kuwa wagonjwa 5,000 wamepokea matibabu katika kituo hicho kuanzia mwaka wa 2021 hadi mwaka huu.
Ugonjwa sugu huu wa cataract, na wengi tumeweza kuona ni kwa sababu unaletwa na uzee ambao watu kwa umri ukipita, ile macho pia anaweza kuumizwa kwa sababu ya zile lenses zao. Na ya pili, wale wako kwenye risk zaidi ni huu ugonjwa wa sukari, ambayo nayo pia hiyo afya mashinani tunaweza kufika kule na madaktari wetu ma specialists wanaweza kuangalia kwa kina huu ugonjwa wa sukari ili tuweze kuwasaidia ndio haya mashida ya macho isiweze kupatikana.
Hii cataract tunaitibu kwa njia ya upasuaji. Upasuaji ambao tunaondoa ile lens ambayo imepata utandu ama ukungu ama ile cataract, tunaiondoa na kuiweka lens ingine ambayo ni mpya ambayo iko clear na inamwezesha mtu kuweza kuona.
Jicho yangu ilikuwa inaona double double, ilikuwa na ile black spot on the front and I couldn't see far, but after the operation sasa imekuwa naona kila kitu sawa sawa.
Nilikuwa nina matatizo kutoka siku nyingi sana, lakini kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu yuko pamoja na wanadamu, si ndio? Maana hata kutoka zile wiki zile miezi miaka mwaka jana nilikuwa natatizika na kisunzi, nilikuwa sijiwezi, hata kutembea nilikuwa siwezi.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo kutoka Kilifi, niruhusu nimeze mate, lakini usiende mbali na rejea na makala ya Jua Afya. Kuendelea kutazama.
Unatazama MwangazaTv, tumaini lako.
I normally think there's nothing like a men-dominated industry and a women-dominated industry. Not the value you offer. People pay for value, people don't pay for gender.
Proverbs chapter 16 verse 3 says, commit your plans unto the Lord. If you commit your plans and your desires to God, tell them, God, this is what I want.
You know that successful cousin in the family? She's a civil engineer. So he started telling me, you see, I have money and I've done construction. So you see, if you can do construction, it's also a good course. So I landed in construction by chance. Give yourself grace in knowing your strength.
Believe it in your heart so much. Believe in your dream so much. Because if you don't see it yourself, if you don't believe in yourself and you don't believe in your dream, nobody will also believe in you.
Outside marriage, we have roles which are governed by the company. We are employees of the company. We are spouses when we go home. Because if the stability which keeps you there, you will never stay. But it's for a deeper purpose, which is touching lives through construction.
Is your home ready for an upgrade? Tired of furniture that's just ordinary? Welcome to Grandmark Furniture Hub, where high quality meets visionary design. We craft pieces that transform your space. Imagine sinking into our luxurious, ultra-comfortable sofa sets, or gathering you or your family around a stunning modern dining table set. Premium beds that scream quality and comfort, stylish coffee tables, TV stands that elevate your living room, side cabinets and office furniture that brings warmth and productivity together. From the softest fabrics to flawless hand-finished detail, every item reflects our promise, creativity and beyond, letting your style shine and allowing your furniture to tell your story. Ready to experience the Grandmark difference? Visit our Nairobi Utawala branch at Heritage Plaza or call us through 0710 228 888 or our Kisii Town branch at Magoma Peugeot Plaza adjacent to Quickmart Chiro, or call us via 0797 089 048 or connect with us on all social platforms at Grandmark Furniture Hub. Grandmark Furniture Hub, creativity and beyond.
Karibu ndani ya Ijumaa Njema na Esther Shiko. Tunaanzisha wikendi yako mapema kwa burudani motomoto, mafunzo na mawaidha kutoka kwa wataalamu mbalimbali, haswa kwa vijana.
Sasa nitaactaje seriously?
Upeane zile mistari pale.
Kwa vijana siri ni kujituma mapema.
Na tunakujulisha kuhusu matukio mbalimbali ya kimziki, kimtindo, kielimu na kimaisha.
Wacha tuwe real. We be real kwa watoto wetu ili tuwasaidie.
Friday si Friday pasipo na Esther Shiko.
You are fantastic. You are fantastic.
Ni Ijumaa njema kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 hadi saa 3, naye Esther Shiko papa hapa kwenye runinga ya Mwangaza. Usikose kutazama.
Ukitaka mali safi kuja Kemuma. CCTV utapata Kemuma. Mulika mwizi. Electric fence utapata Kemuma. Automatic gate utapata Kemuma. Fire system, alarm system, fingerprint hapa, automatic gate. Mali safi. Kila kitu ya security ni Kemuma. Tumetambulika Kenya nzima Kemuma. Twende nalo. Twende nalo. Njoo nami. Twende Kemuma. Vitu ni fresh. Mali yote fresh. Hapana deal na mtumba. Kila kitu ni fresh. Ukitaka mali safi, njoo nami twende Kemuma Engineering System. Kwa security tuko fiti, hatuna competition, wanajua tuko fiti. Suka Kemuma.
Kemuma Engineering Systems. We mind your security.
Ukiwa na biashara yako ambayo ungependa imfikie mteja wako vyema na kwa njia sambamba, zungumza nasi kupitia 0758487904, 0758487904. MwangazaTV ni tumaini la biashara yako.
Unatazama MwangazaTV, tumaini lako.
Naam, karibu. Ugonjwa wa tezi kuvimba ni uvimbe kwenye shingo unaotokana na tezi ya thyroid kupanuka, mara nyingi kutokana na upungufu wa madini ya iodine mwilini, na huathiri afya kwa kusababisha dalili kama shida ya kupumua. Makala Jua Afya Yako na mengi zaidi. Ugonjwa wa goita ni hali ambapo tezi ya thyroid huvimba au kuongezeka ukubwa usio wa kawaida.
Goiter is a general term ya kudescribe enlargement of a gland around the neck inaitwa the thyroid gland. But when you see a mass in the neck chini ya Adam's apple kwa wanaume, our first thought ni thyroid gland imekuwa kubwa. So when the thyroid gland imeanza kufura and it's becoming visible, you refer to it as goiter.
Aina za goita zinaweza kugawanywa kulingana na mwonekano, sababu na kazi ya tezi ya thyroid.
There are different clinical presentations of goiter. Now, one of them is, so we will describe them based on their presentation, because goiter is an enlargement. So we describe how that enlargement is. That is how we come up with the types of goiter. So tunaweza sema kuna moja inaitwa nodular goiter, whereby ukishika surface it's a uniform enlargement, imefura in uniformity, hakuna mlima na mabonde when you touch it. Kuna ya pili inaitwa nodular goiter, hiyo utaanza kusikia kuna mlima na mabonde. Na kuna ile inaitwa multinodular goiter. Multinodular goiter, when you feel the consistency of that swelling, you'll feel there's a bit of roughness. Of course, you cannot feel the roughness on top of the skin, but you'll feel there's bumps, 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 bumps on it, multiple bumps.
Chanzo kikuu cha ugonjwa huo kikiwa ni ukosefu wa madini ya iodine kwenye chakula.
Majorly, goiter or enlargement of the thyroid gland, number one cause is low iodine. And we are saying low iodine because iodine is an important element in the manufacture of thyroid hormones. So majorly, issues of goiter are directly related to iodine deficiency. But otherwise, other causes not as common. Issues kama pregnancy can potentiate development of a goiter and eventually a thyroid disease. Issues kama radiotherapy, shida zingine kama diabetes can also be a risk factor to development of goiter.
Dalili za goita hutegemea aina ya goita na kama tezi ya thyroid zinazalisha homoni nyingi, chache au kwa kiwango cha kawaida.
It depends, eh? Or it not depends, it's classified in two, either because symptoms because of the hormone deficiency, because when you have an enlarged thyroid, which is referred to as goiter, then there are symptoms related to deficiency, or rather to which hormone is affected. And then there are symptoms based on that enlargement there. So kama ni hiyo uvimbe ikifura hivyo inaweza affect the surrounding structures. Na hapo kwa shingo, one of the surrounding structures is the voice box, so unaweza kuwa na hoarseness of voice. The other is the respiratory system, so utasikia mgonjwa anaweza anakohoa, na kama ni mbaya sana anaweza shindwa kupumua. Ingine ni the food system, the esophagus. Pia kama ugonjwa iko inafinyilia hizo structures, then you'll find the patient pia kuna shida na kumeza. The other ones are the vessels around it.
So nasikia mgonjwa wakati anainua mkono kuna kizunguzungu, just to name a few. But now when now you have a goiter and you do a test and you find that the hormone is not affected, it can be affected as hyperthyroidism, that means the hormones ziko juu ama the hormones ziko chini. So also those ones have their classical signs and symptoms. So the patient either can come anasikia baridi sana sana ama anasikia joto sana, ana gain weight ama ana lose weight depending on hormones ziko deranged in which direction, either up or down. Yeah.
Mtu anapaswa kumwona daktari mara moja ikiwa ana dalili zozote zinazohusiana na goita, kama anavyoarifu Daktari Zakias Oketo wa hospitali ya Mama Lucy Kibaki.
Anyone with an anterior neck swelling, so that means mtu yote mwenye akona uvimbe hapa mbele ya shingo anafaa kuona daktari. Kwa sababu gani? Kwa sababu it might not be goiter, it can be other differential diagnosis. Inaweza kuwa ni the surrounding lymph nodes zimefura, inaweza kuwa ni infection imeingia hapo ikacause hiyo, inaweza kuwa ni some cysts, cysts za ngozi, cysts za ducts. So you have to go to the doctor, the doctors, and inaweza kuwa hata cancer, thyroid cancer or any other form of cancer affecting the structures in the neck. So anytime uko na hiyo uvimbe, unafai kuona daktari immediately you have noticed that the swelling in the neck. Yeah.
Watu walio katika uwezekano mkubwa wa kupata ugonjwa huo ikisemekana ni watu ambao hawali chakula chenye madini ya iodine, watu wanaougua ugonjwa wa kisukari na vile vile wanawake wenye ujauzito.
So the age, there is no definitive age. We cannot rely on age, but because you remember this is a deficiency in certain elements in the body. So number one, watu wenye maybe hawakuli chumvi ama weki chumvi kwa chakula yao, then there's a possibility they can develop, because hapo ndo penye iodine mostly is easily available. Watu wa diabetes, tena narudia, watu wenye wako na mimba, those are risk factors that can potentiate them developing out a goiter.
Ili kuzuia ugonjwa huo, daktari alishauri kula vyakula vilivyo na madini ya iodine.
Chumvi. Yeah, most of the time we already there. Yeah, so unless your pregnancy is unfortunate to cause that, ama your diabetes is that serious to cause this side effect, then we are good.
Mojawapo ya mikakati serikali imechukua ili kutokomeza ugonjwa wa goita ni kuongeza iodine kwenye vyakula, huku hospitali ya Mama Lucy Kibaki ikiongeza juhudi za kutibu wagonjwa wenye ugonjwa huo.
And that is why I will insist chumvi, kwa sababu the government from 1970 they insisted on iodinating our salts, our table salts. So majority of the salts that we purchase ziko iodinated. In 2009 they increased the amount of iodine in those salts. So we are well protected. That's why the cases of goiter, they're not as high as before the 1970s. The other thing that the government has done so far that you appreciate is, or other than fortifying, other than iodinating our salts, they have also fortified our other products so that we also consider those who are not able to take salt as much. So wataipata kwa maybe unga ugali, other processed foods. So you see, with that we are actually preventing these things before they even start. Yeah, other things that I've done, creating public awareness, not as much, but they have tried. And through these such interactions, we are able to reach a wider population. Tiba. It depends. Eh? Okay, basically it depends on kwanza, how the patient presents number one, and then number two, patient's desires. Psychologically, it's not a very nice thing to have a swelling in your neck. So stigma and everything else can be a factor. So surgery is indicated, not in all cases, because of the cases that you can just treat the hormones and leave that swelling there. So sometimes surgery is indicated if that thyroid is big enough to cause the symptoms that I had earlier alluded to.
The coughing, the difficulty breathing, the difficulty swallowing, the fainting when, or the dizziness when you are raising your hands, it means that it's compressing the surrounding structures. So you can indicate surgery there. Surgery can also be because of the cosmesis. But majorly for us, when it comes to thyroid disease, is to make sure that the hormones are within normal, because the hormones are what will probably be fatal to the patient. Because this disease, when it comes with hormone derangements, it's fatal to the patient. So for us, our key pillars in the management of thyroid is to ensure that the thyroid hormones are within the normal levels. Then decisions will be made on whether to go to theater or not. Yeah.
Na ili kujikinga dhidi ya ugonjwa huo, daktari alikuwa na haya ya kusema.
In conclusion, I feel like we already have, because salt, just like sugar, is like a basic need in our meals. So most of us already are doing what is necessary to prevent it from occurring. But now, because you see, too much of something is poisonous, you cannot encourage them to take too much salt, because that is also be a misinformation. But we encourage them to maintain that si lazima ikuwe chumvi kwa chakula, pia maize flour yetu utapata iko na iodine. Some of our processed foods have what? Have iodine. So we are already doing what must be done. That is why the population that is affected is very low, like 5% of a general population.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, labda nikisoma baadhi ya maoni ni kwamba Ines Chronicle anasema wa kwanza, Mary Maya Official anasema anafuatilia, huku upande wa Facebook naona Rafael Mwindi anasema good work MwangazaTV. Tarisia Wanjiru anasema ndani aliko Kensede kwa lugha ya ishara amekuwa ni Bi Vivian Ongeshi na mimi nafahamika kama Mariam Kendi. Usiku mwema, kwa heri.